Tumewaita ndugu zetu waandishi wa habari kwa ajili ya kutoa taarifa zinazohusiana na jimbo la Kibamba. Mimi nayeongea naitwa Ernest Mgawe, ni mwenyekiti wa Chadema jimbo la Kibamba, lakini pia ikumbuke kwamba nilikuwa mgombea wa nafasi ya ubunge katika uchaguzi wa mwaka 2020 Oktoba. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza niwashukuru kwa uwepo wenu asubuhi ya leo, na kabla sijaenda kwenye mambo ya msingi yanayohusiana na ndani ya jimbo letu la Kibamba, kwanza nichukue nafasi hii kuendelea kuwashukuru wanachama na Watanzania kwa pamoja ambao wameendelea kuifuatilia kesi ya mwenyekiti wetu wa chama taifa Mheshimiwa Mbowe. Ninaamini kwamba wengi wamekuwa wakifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia wapo ambao wameendelea kwenda mahakamani. Niwashukuru kwa wale wanaokwenda mahakamani, lakini hata kwa wale ambao wanafuatilia. Lakini pia niwashukuru Watanzania wote kwa ujumla na wanachama ambao wameendelea kumuomba Mwenyezi Mungu asimame kwenye hii kesi ili majaji wakatende haki. Na naamini kabisa kwamba kinachoendelea mahakamani Watanzania wengi wanakifahamu na wanafuatilia. Sasa naomba nije kwenye mambo ya msingi ambayo pia tunapenda kuwashirikisha wananchi wa jimbo la Kibamba. Tunatambua kwamba jimbo la Kibamba, sisi kama chama, wajibu wetu ni kuendelea kufuatilia changamoto mbalimbali na kuweza kupaza sauti zetu ili changamoto hizo ziweze kuweza kutatuliwa na viongozi waliopo madarakani. Kwanza kabisa ninaomba nizungumzie matukio ya kikatili. Na matukio ya kikatili katika jimbo letu la Kibamba yalitokea katika maeneo mawili. Tukumbuke mnamo mwezi wa 10 mwaka huu mwishoni kulitokea na tukio la kikatili ambalo lilifanyika kwenye kata ya Mbezi kule mtaa wa Msumi, na mtendaji wa serikali ya mtaa akiwa ofisini aliweza kuuawa na watu wasiojulikana. Hili ni tukio la kikatili na ni tukio ambalo ni baya sana katika taifa letu, hasa katika jimbo letu la Kibamba. Kwa sisi kama chama tutumie nafasi hii kwanza kutoa pole katika ile familia ambayo ilipata changamoto ya kutaliwa na kijana wao ambaye pia alikuwa ni mtendaji wa serikali ya mtaa Msumi. Lakini pia tuwaombe wananchi na Watanzania, wajibu wetu ni kuendelea kulinda amani ya nchi yetu na katika maeneo yetu. Lile tukio lilikuwa ni katili sana. Kwa hiyo tunatambua kwamba jeshi la polisi linaendelea kufanya kazi kufuatilia kuhusiana na mauaji yale ambayo yalitokea kule Msumi. Lakini sambamba na hilo pia tukumbuke ndani ya mwezi huu wa 11 tulisikia habari katika kata ya Goba, moja ya mwananchi ambaye inasemekana alipigwa na jeshi la polisi kutokana na kesi za madai na hatimaye kupata maumivu makali ambayo yalisababishwa hadi kupoteza maisha yake. Na hapa naomba nizungumzie, tuliona haki za binadamu walipaza sauti, na sisi chama jimbo la Kibamba tunapaza sauti na kukemea hili tukio la kikatili. Tunajua wajibu wa jeshi la polisi ni kutunza amani ya nchi yetu na si kuwapiga wananchi kama inavyosemekana katika tukio hili ambalo lilitokea kule Goba. Kwa hiyo kwa niaba ya chama jimbo la Kibamba pia napo tunatoa pole kwa ile familia ambayo inasemekana kwamba mwananchi alipigwa na jeshi la polisi na hatimaye kupata maumivu makali hadi kusababisha umauti wa yule mwananchi. Lakini jambo la pili ambalo pia tunapenda kulielezea, tunayo changamoto hasa katika miundombinu ya barabara. Ndugu zangu wananchi wa Kibamba wamekuwa wakitoa taarifa mbalimbali kuhusiana na miundombinu ya barabara ndani ya jimbo la Kibamba. Na jimbo la Kibamba lina kata 6 na mitaa 44.
Na kumekuwa na changamoto kubwa sana, barabara zimekuwa ni mbovu sana. Lakini pia ziko barabara ambazo ziko chini ya TANROADS, zile barabara kubwa nazo ni kwa muda mrefu zimekuwa ni barabara ambazo ni mbovu sana, na tunaomba wenye mamlaka watambue kwamba wananchi wanalipa kodi na tozo mbalimbali. Hivyo ni mategemeo yetu kwamba tuone barabara zinapitika katika hali ambayo haiwezi kuleta changamoto ya uharibifu wa vyombo vya moto. Na ziko barabara ambazo ziko ndani ya kata ya Kibamba, ziko kata ya Goba, ziko kata ya Saranga pamoja na kata nyingine, na barabara ambazo ziko kwenye mitaa yote 44 ndani ya jimbo la Kibamba. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, katika swala zima la barabara pia nitazungumzia kipande kidogo ambacho kipo kata ya Kibamba ambacho hivi sasa hivi kipo katika matarajio ya kuwekwa lami, na tumepokea barua na kutoka kwa wananchi ambao TANROADS walioandikia baadhi ya wananchi ambao wako ndani ya kata ya Kibamba kuanzia sehemu ya Kibamba shule hadi Mpiji Magoe. Wamepewa barua za wito na za taarifa kwamba barabara ile iko tayari kwa ajili ya kuwekwa kwa kiwango cha lami. Sasa sisi Chadema jimbo la Kibamba kwanza tunaunga mkono juhudi hizo ambao tunaamini kwamba kipindi ambacho Mheshimiwa John John Mnyika, hiyo barabara ya kutoka njia panda ya shule kwenda mpaka Mpiji Magoe ilikuwa tayari katika bajeti, lakini kwa taarifa ambayo tumezipata ni kwamba kiwango cha lami kitawekwa kwa kilomita 2. Sasa tunatambua kwamba ile barabara ya kutoka njia panda ya shule kwa maana Kibamba shule, tunajua lipo mawe ya TANROADS ambayo yaliwakuta wananchi, na sisi rai yetu hatupingi maendeleo. Tunaomba serikali kabla ya kufanya uwekaji na utengenezaji wa barabara hiyo, tunaiomba serikali iweze kulipa fidia kwa wale wananchi ambao wataathirika katika maeneo hayo. Na ndugu zangu waandishi wa habari, tukumbuke kwamba wiki mbili zilizopita waziri wa ardhi alitamka kwamba mwananchi yoyote ambaye atabomolewa eneo lake la biashara au nyumba yake, wajibu wa serikali ni kulipa fidia. Sasa niendelee kuomba na tuendelee kutoa rai kwa serikali. Barabara ya Morogoro Road tunaamini kwamba wananchi walibomolewa na mpaka leo kesi iko mahakamani, hawajawahi kulipwa fidia. Na sasa hivi kuna zoezi jingine la barabara ya kutoka Kibamba shule kwenda Mpiji Magoe. Tunaomba serikali iwalipe fidia wananchi watakaoweza kuathirika katika maeneo yao ili waweze kuendelea na maisha mengine katika maeneo mengine. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, jambo jingine ambalo ni jambo la nne, ili nitakwenda kuzungumzia hasa katika habari za wamachinga waliopo katika jimbo letu la Kibamba. Mwezi uliopita niliwaita tena waandishi wa habari tukazungumza juu ya habari ya wamachinga hawa ambao walibomolewa, na tukasema kwamba ni kweli kuna maeneo ambayo yako sahihi, kuna maeneo ambayo hayako sahihi. Tulizungumza kwa undani zaidi. Na baada ya wamachinga kubomolewa, hasa maeneo ya Mbezi na maeneo ya Kimara kwenye jimbo la Kibamba, bahati nzuri wamachinga wale walikutana na mkuu wa wilaya maeneo ya Mbezi wiki mbili zilizopita, na baada ya kulalamika na kutoa changamoto zao mbalimbali, hatimaye mkuu wa wilaya ya Ubungo aliruhusu wamachinga waendelee kufanya biashara katika maeneo hayo, wakati viongozi wa wilaya ya Ubungo wakiendelea kulifuatilia jambo hili ili kuangalia kwamba wapo wanawapeleka wamachinga. Hivyo basi wamachinga hawa waliendelea kufanya biashara katika maeneo hayo ambayo mkuu wa wilaya Ubungo aliweza kuruhusu. Lakini jambo la kusikitisha zaidi, usiku wa juzi wamachinga waliopo Eneo la Mbezi, kata Msigani na kata ya Mbezi, kimsingi walikwenda kubomolewa maeneo hayo usiku wa manane. Na tukumbuke kwamba kama mkuu wa wilaya aliweza kuwaruhusu waendelee kufanya biashara katika maeneo hayo, maana yake ni kwamba hawa wamachinga tayari walienda kukopa mitaji mbalimbali. Lakini masikitiko yetu sisi kama chama ambao tunasikitika kuona wamachinga wale wameenda kubomolewa na vitu vyao, mali zao kuenda kupotea katika mazingira ambayo ni ya ajabu kabisa. Sasa sisi tunaomba, kwa sababu mkuu wa wilaya alitamka na akaagiza na kwamba wamachinga warudi kwenye maeneo yao ya biashara, tulitegemea kwamba kama zoezi hili lilikuwa linaendelea, na kwa sababu kwenye kata hii ya Mbezi na Msigani kuna viongozi wa machinga, wangeshirikishwa ili wale wa machinga waweze kuondoa vitu vyao kwa amani bila kuingia hasara. Lakini matokeo yake bado serikali imeendelea kuwaingiza hasara wa machinga hao, wameendelea kupata changamoto mbalimbali, na wako ambao wameendelea kulia kwa sababu mali zao zimepotea. Sasa sisi kama chama jimbo la Kibamba tunatoa masikitiko yetu kwa kitendo cha mkuu wa wilaya kuruhusu wamachinga waendelee kufanya biashara, lakini baadaye inasemekana kwamba walienda kubomolewa usiku wa manane. Lakini sio Mbezi peke yake, na usiku wa kuamkia leo pia katika eneo la Kimara karibu na maeneo ya stopover pia tumeshuhudia vibanda mbalimbali vimebomolewa bila wamachinga kupewa taarifa, kwa sababu waliweza kuruhusiwa na mkuu wa wilaya na serikali hii. Sasa tunaiomba serikali inapokuwa na jambo lolote kwa ajili ya wananchi, ni vizuri wakaweza kuwashirikisha wananchi wale badala ya kuendelea kuwaingiza hasara hawa wananchi ambao ni wamachinga ambao kila siku na kila wakati wanaingia hasara katika maeneo yao ya biashara. Lakini jambo jingine ambalo ni jambo la tano ambalo pia nitapenda kulizungumzia, ndugu zangu waandishi wa habari, yako baadhi ya maeneo ambayo yalitolewa na wananchi wenye kuipenda nchi yao, lakini maeneo yale yamepokonywa na Chama cha Mapinduzi. Na kwa taarifa ambazo tunazo na kwa ushahidi na tunazo dokumenti, katika kata ya Saranga, mtaa wa Ukombozi, yuko mwananchi ambaye alitoa eneo lake kwa ajili ya ujenzi wa serikali ya mtaa, mtaa wa Ukombozi, na ofisi ilijengwa kwa nguvu za wananchi. Lakini jambo la kusikitika, hivi ninavyozungumza leo, ofisi ile ya serikali ya mtaa Ukombozi, Chama cha Mapinduzi kimeenda kupokonya ofisi ile na kuweka kama ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Ili jambo ni jambo ambalo ni baya sana. Kama mwananchi alijitoa eneo kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya serikali ya mtaa, leo Chama cha Mapinduzi Ukombozi kata ya Saranga wameenda kupokonya lile eneo na hatimaye kulifanya kama ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Sasa sisi tunaomba ofisi ya chama jimbo la Kibamba, tunaagiza na tunaomba kwamba tunaomba ofisi ile iweze kurudi kwenye mikono ya wananchi, kwa sababu ni ofisi ya serikali ya mtaa wa Ukombozi, na sisi tunatambua hivyo kama chama. Ofisi hiyo siyo ya Chama cha Mapinduzi. Lakini sambamba na hilo hilo, mtaa wa Ukombozi pia yuko mwananchi mwingine ambaye alitoa eneo kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari. Inavyosemekana kwamba baadhi ya hao viongozi wa serikali ya mtaa ambao ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi, lile eneo wameenda kulimega kwa ajili ya maslahi yao. Sasa tunaomba, kwa sababu tunaamini kwamba vyombo vya ulinzi na usalama, TAKUKURU naamini, tunaomba jambo hili waweze kulifuatilia, ile ofisi irudi kwa wananchi, kwa sababu ni ofisi ambayo ni kwa ajili ya serikali na si kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Lakini sambamba na hilo, pia sisi kama chama pia tutoe masikitiko yetu katika kata ya Kibamba. Kipindi wakati mimi nikiwa diwani wa kata ya Kibamba, pale Kibamba CCM lipo eneo ambalo ni la TANROADS ambalo umoja wa wazee wa kata ya Kibamba Walifanya taratibu zao na kuanzisha mnada pamoja na soko dogo ambalo lingeweza kuwasaidia katika kuendesha maisha ya wazee wa kata ya Kibamba, ambalo soko hilo liko pale Kibamba CCM. Lakini jambo la ajabu, baada ya kumaliza uongozi wangu, hivi ninavyozungumza, viongozi wa kata ya Kibamba wa Chama cha Mapinduzi wameenda kubadilisha lile soko na ule mnada, badala ya kusema kwamba lile soko lilikuwa ni kwa ajili ya umoja wa wazee wa kata ya Kibamba, bila kujali itikadi ya chama, bila kujali itikadi ya dini, lile soko limeenda kugeuzwa kwamba ni soko la umoja wa wazee wa Chama cha Mapinduzi. Sasa pale Kibamba CCM kumekuwa na vita kubwa sana baina ya wale wazee, kumekuwa na mgawanyiko wa makundi, kwa sababu lile soko lilikuwa la umoja wa wazee wa kata ya Kibamba, lakini leo Chama cha Mapinduzi kimeenda kuwamilikisha lile eneo na kuruhusu eti wazee wa CCM ndio wafanye biashara na kufanya gulio la nyama choma pale, jambo ambalo ni baya. Kama mimi nilikuwa diwani wa kata ile na nilishirikiana na wale wazee bila kujali itikadi ya chama chochote na kuhakikisha kwamba wale wazee wanaendesha shughuli zao pale za kiuchumi, lakini leo lile gulio limeenda kunyang'anywa na hatimaye inamilikiwa na wazee wa CCM katika lile eneo. Sasa sisi ushauri wetu tunaomba lile gulio libaki la umoja wa wazee wa kata Kibamba, na si kama ambavyo sasa hivi wameenda kubadilisha katiba yao ya uongo uongo na wameenda kuita kwamba eti ni soko la umoja wa wazee wa CCM wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kibamba. Ndugu zangu waandishi wa habari, pamoja na changamoto nyingine zilizopo katika jimbo hili la Kibamba, lakini tumeona kwamba pia tuanze na hizi kuikumbusha serikali, kuwakumbusha wenye mamlaka kwamba hizi changamoto zinatakiwa ziweze kutatuliwa, kwa sababu tunaamini kwamba wenye mamlaka wanafahamu kwamba jimbo la Kibamba kuna hizo changamoto, na sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni wajibu wetu tuweze kuelezea hizi changamoto na hatimaye ziweze kutatulika. Ndugu zangu waandishi wa habari pamoja na Watanzania wote ambao wanatusikiliza asubuhi ya leo, pia naomba nihitimishe na kusema kwamba haya mambo mengi yanaendelea kufanyika kwenye nchi hii ni kutokana na mfumo wa nchi yetu ambao haujakaa vizuri. Ndio maana sisi Chadema sasa hivi tuko kwa ajili ya kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Na niwaombe Watanzania tuungane kwa pamoja, tuendelee kudai katiba mpya, tuendelee kudai tume huru ya uchaguzi, kwa sababu kama tusipofanikiwa haya, kwa mfano katika swala la tume huru ya uchaguzi, matokeo yake ndio kama haya ambayo tumeyapata kwa uchaguzi wa mwaka 2020. Chama cha Mapinduzi kimefanya hayo walioyafanya, ambayo ni aibu katika nchi yetu, aibu katika dunia. Na ndio maana mpaka hivi tunavyozungumza kwenye siku mbili hizi tumeona gharama zimepanda, hasa kwenye upande wa gesi, lakini pia vile vile upande wa petroli, diesel na mafuta ya taa, gharama zimepanda. Na kwa sababu chama kipo kimoja, hakuna watu wa kuwatetea Watanzania, kwa hiyo sisi tutaendelea kuumia. Ndugu zangu wa Tanzania, jambo la kudai katiba mpya na tume huru sio la vyama vya siasa, ni jambo la Watanzania wote. Tunahitaji nchi yetu isimame katika taratibu na uendeshaji ambao utakuwa ni mzuri zaidi. Lakini mwisho kabisa nimalizie kwamba tuendelee kuiombea nchi yetu, ndugu zangu wa Tanzania, tuendelee kuombea kesi ya mwenyekiti wetu ambayo iko pale mahakama ya Mheshimiwa Freeman Mbowe, ili Mwenyezi Mungu akaendelee kutenda haki katika kesi ile. Niseme kwamba Mungu ibariki Chadema, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.
Ni jambo la kufurahisha na kutia moyo kwamba mwaka huu 2021 Icon TV inatimiza miaka 5 tangu kuanzishwa. Na mimi Ado Shaibu nimesafiri na Icon TV kwenye safari yake yote katika miaka hii 5, kwanza nikiwa katibu mwenezi wa chama na baadaye nikiwa katibu mkuu wa chama.
Nimeiona Icon TV ikizaliwa, nimeiona Icon TV ikianza kupiga mwendo, nimeiona Icon TV ikianza kukimbia kwa kasi, na mara zote nimekuwa nikiiombea dua ipae na kufika mbali zaidi, kwa sababu Icon TV imejipambanua kuwa chombo kimbilio la wote. Wanasiasa tunaitazama Icon TV kama chombo chetu sote bila kujali milengo yetu ya kisiasa, na mara nyingi Icon TV imekuwa kimbilio la makundi mbalimbali ya kijamii, watu wenye shida, watu waliodhulumiwa, watu waliokandamizwa, wote wameitazama Icon TV kama eneo la kukimbilia. Ni chombo ambacho kinagusa pande zote za nchi, kinagusa habari ya kila mtu bila kujali yupo chini, yupo kati ama yuko juu. Ama kwa hakika sote tunastahili kuiombea dua Icon TV 5 years anniversary. Tufurahi sote kwa sababu Icon TV ni ya kwetu sote.